Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha amechukua hapa ujumbe ambao ni ujumbe fulani hivi ambao ameona amevutiwa nao, so akaamua kuchukua na kuweka kwenye akaunti yake Instagram.
Yep.
By the way, huu ni ujumbe kutoka kwa Mufti Menk.
Okay.
Na ameandika huu ujumbe kwenye akaunti yake kule kwenye Twitter, au sio?
Yep. Mm.
Tanasha Donna Oketch akafika aka screenshot huu ujumbe wa Mufti na kuja na kuposti kwenye Instagram yake.
Sawa sawa.
By the way, ujumbe wenyewe ni ujumbe wa maisha kwa wale watu ambao wana roho za kisokorokwinyo.
Yeah. Watu mahaters, wanafiki, wazambiki, wa nini, yani wale watu ambao wanapenda kumuona mwenzao hafanikiwi, mwenzao anafeli katika maisha, wanamuongea vibaya.
Maheta.
Kwa ujumbe ndo Tanasha ameupenda.
Tanasha amependa.
Akabidi auchukue, unajua katika kipindi cha mwezi Ramadhani nini, kwa anakuwa anapitia jumbe fulani ambazo kidogo zinakuwa zinaelimisha.
Sasa hapa huu ujumbe bwana unasema kwamba this is a fact, kwamba bwana huu ni ukweli halisia katika maisha.
Okay. Okay.
Anasema siku zote utashambuliwa na watu ambao hawapendi kuona unafanya vitu vizuri, kwa kuwa wao hawafanyi chochote.
Sawa sawa.
Kwamba siku zote utashambuliwa na watu wabaya ambao hawapendi kukuona unafanya vitu vizuri, kwa kuwa wao hawafanyi chochote.
Vizuri. Chochote.
Anasema watakaa na kuanza kukukosoa kwenye kila hatua ambayo unaipiga katika maisha yako. Anasema wala usijali kuhusiana na hao watu, smile, tabasamu. Anasema kwamba chukua ubaya wao, weka pembeni na uwaombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe.
Sawa sawa. Kwa maana yake hapo tunaweza kusema kwa Team Mondi, ujumbe Mondi unamhusu sana. Kwa wale mahaters wake wanaomchukia au nani DIAMOND au akina Harmonize akina Alikiba ambao wanawachukia, wakati Alikiba na kitu chochote.
Timondi tena alafu anamchukia.
Yaani kwamba unafanya kitu fulani afu mtu anakosoa sema huyu hamna kitu chochote hapa, hafanyi kitu chochote cha maana. Huyu anayesema hivyo
Unamaanisha wakina Mwijaku anavyomwataki Diamond au wakina Baba Levo anavyomwataki Harmonize, au wakina Team Zari wanavyomwataki sometime Tanasha, au Team Tanasha wanavyomwataki Zari.
akina Baba Levo wanavyomtaki Harmonize. Harmonize, yeah. Yeah. Zari, yani hivyo kwa maana yake kwamba hana kitu, wakati wewe mwenyewe unasema hana kitu, huna kitu. Hata akifanya kitu kizuri unakosoa kwamba
Kwa sema hizi timu za Bongo hizi zimebalance. Kwamba wewe ukimwataki huyu kuna watu pia watakuja.
na wao pia watakuataki, wanakushambulia. Kwa maana yake hakuna msanii anayesimama peke yake. Hivi Alikiba kana Mwijaku aga wapo. Wanashare share kila sehemu. Yaani Mwijaku yeye timu yote, msanii yeyote tofauti na Diamond, yani yeye yupo pale timu yake. Yaani tofauti na WCB. Yaani kila mtu ni msanii wake. Kwa hiyo hapo kizingua na kuja kucha.
Mtu ambaye hana timu strong ya kushambulia watu au msemaji ni Alikiba, eh?
Ni Alikiba hana timu kabisa ile.
Hana msemaji yani.
Hana msemaji, lakini japokuwa ni timu ambayo ipo ina nguvu. Yaani unajua kabla ya Konde Gang ilikuwa ndo ina nguvu sana.
Yeah.
Yaani kabla ya Konde Gang, sasa Konde Gang imekuja kama vile ikampoteza hivi, ikampunguza makali. Kwa ile timu yake, kwa sababu na msanii mwenyewe unajua timu ili kuwe zaidi, yule msanii awe na yeye anachochea kitu fulani, anaongea sometimes, anaposti kadongo fulani hivi, anabadilisha.
Yani wanawake anabadilisha
Yaani kama una sometimes unaona hey, watu wanaongea ongea, inapata cha kuongea, lakini sasa Ali
timu, manake hapo inapata cha kuongea. Ndio maana akina Mange Kimambi wanasema bwana, sisi timu Alikiba hatuna cha kuongea.
hatuna cha kuongea, tupo kimya. Kwa hiyo msanii wake akifanya tukio akaonyesha watu wasema watapata cha kuongea, lakini Ali yeye ni mtu mmoja ambaye yuko yani mtu wa kimya sana, yani vitu yani japokuwa yani kuongea kwake ni mara chache sana, na hata kuposti wala kumponda mtu yupo hawezi.
Cool. Na maana hata Alikiba pia angekuwa anazungumza angepatikana hapo mtu akumsemea
Yeah, sana sana sana. Yani hata timu yake ingepata nguvu. Ndio maana timu yake wengi walibidi waende kumsupport Harmonize, kwamba kwa sababu kwa Harmonize inaonekana sometimes Harmonize akajitungua akapiga hata dongo kabisa la waziwazi kwamba hawawezi, majirani mnasemaje huko kwako walimkashasha vipi huko majirani wanasemaje huko? Kwa hiyo wanasema hapo tunataka mtu wa hivi wa kupam ambaye anashambulia huyu jamaa.
ambaye anamshambulia huyu jamaa.
Sasa ndio maana Kalima sana anasema kwamba wakina Mondi walikuwa wanamuonea sana Alikiba kwa sababu Alikiba alikuwa ni mtu mkimya. Sasa kapata kitu ambacho amekifundisha chenyewe, amemfundisha kazi kijana, tunafanya kile kile hiki, sasa anampeleka puta. Ni hatari sana. Lakini ndio muziki, enjoy maisha.
Tanasha bwana amependa ujumbe huu kwamba bwana, katika maisha na kweli kuna watu ambao kazi yao ni kukosoa.
Afu anakosoa anayekukosoa, afu hana kitu chochote.
Hawana cha kusifia.
Unafanya kitu fulani ni kizuri kabisa hiki hapa, anakupondea, anakukosoa. Yeye hawezi hata kukifanya. Unajua zile. Yaani kwamba huyu naye hana issue yoyote. Sasa shika. Alafu mtu mfano labda amejenga nyumba, anasema sasa nyumba gani sasa anajenga huyu jamaa huyu? Hivi jamaa vipi huyu? Sikia ameshaishiwa. Hana kitu chochote, hana hata kiwanja, hana kitu chochote kabisa, lakini anasema unaona jamaa kulivyoishiwa sasa hivi, cheka nyumba ilikojenga.
Yeye hana.
Alafu hana kitu chochote. Ndio sisi tulivyo, tabia zetu sisi watu ambao hatuna vitu. Unamkosoa mwenzako ambaye anafanya kitu fulani ambacho ni kizuri, lakini yeye anaona kwa sababu tu ya chuki zako, mahila, vitu vya ovyo ovyo, unakuwa unasema hana kitu chochote hapo, ameishiwa. Kwa maana yake ndo maisha yalivyo. Kwa sometime haitaki kuchukia. TANASHA anakuambia inabidi waombee hawa watu, maana ni matatizo makubwa sana. Waombe Mungu asamee na mwisho wa siku na wenyewe wafanikishe wapate kilicho bora zaidi.
Yeah.
Umeona? Lakini hivi ukisema kwamba naye upambane nao, ujibizane nao, huwezi ukafika, sababu unajua ukishamjibu wanakuwa wanazidi kuongezeka.
Itakuwa ni shida.
Sasa sema huyu jamaa kumbe anajisikia. Sasa huyu ndio unajua, yani kwa mfano ukisema kwamba au sema kwamba nionyeshe kwamba mimi na kitu fulani na pesa, tayari wanajitokeza. Kwa hiyo jamaa unasikia anatulingishia sisi, ana hela anavimba sana siku hizi, ndio hivyo. Kwa ndio hivyo sometimes inabidi unavikausha tu vitu, unasema Mungu asamee kwa sababu hawajui litendalo.
Yeah. Ndio maana Mufti hapa akasema waombee.
Waombe.
Unaona kama sivyo anavyomtukana bwana. Ah, nimesikitika bwana. Watu wanamtukana bwana, mtoto ananili bwana. Da.
Omba Amber Lulu.
Amber Lulu bwana. Eh?
Bana, mtoto kitoto kichanga kile, si mtoto
Ndio maana Amber Lulu anasema unaweza ukafanya kitu ambacho sasa hivi wewe ukaona unafurahisha jamii lakini kikakukosti kwenye kizazi chako chote.
Baadaye kule unaanza kuzaa watoto ambao ni waovyo na wewe wataanza kukucheka. Kwa sometimes sio vitu vya kucheka. Yaani umcheke mtoto mdogo kama si mtoto kakaa hivi ana sura hivi na hivi. Si jamani. Watu wasema mara afanana na Harmorapa. Sasa alafu unajua imekuja issue kubwa. Harmorapa alimpost yule mtoto na yeye akasema ni mtoto wake. Sasa wakajikuta comments ndo zikazidi kuwa nyingi. Hey, kweli kafanana babake. Sasa waenda kule kwa Amber Lulu na kwa huko na kwa nanili kwa Harmorapa na Tanzania vitu
Da. Ila watu ila hii Tanzania wana kuna vitu vingine wanafanya vya kufurahisha lakini vingine ni dhambi wanafanya.
vingine zambi unajichumia zambi bure.
Alafu unajua unaweza kufanya dhambi yani bila kujua.
Yani una comment tu tunaongea tu, ni kawaida, tushazoea comment sana sisi. Dhambi ya moto, yani kizazi chako kinalaaniwa, au kuja kuzaa watoto mpaka watoto wanasema, "He, ndugu yangu, kulikoni tena ndugu yangu?"
Kumbe dhambi.
Kwa hiyo wewe kuwa makini sana vitu, kulinda sana moyo na kichwa chako, maana huko ni hatari sana, ukijichanganya tu umevuruga kila kitu.
Dhambi. Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Allah.